Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo tumepata nafasi ya kufanya exclusive interview na Steve Mweusi. Bwana, niko kwenye ile ndinga ambalo tumeliona Steve kaliposti kule mjini Instagram. Niko nalo hapa. Inabidi nimuulize ndugu yangu imekuwaje? Hii comedy ama kuna kingine ndo kinamfanya amiliki Prado? Sio kazi rahisi mjue. Steve, kuna watu wanajiuliza huko mzima kwanza.
Ukishaniona hivi mimi nakapua na nini, nashukuru Mungu, ujue ni mzima tu.
Steve, ni kitambo hatujaonana mimi na wewe. Steve anakunywa dafu kizungu, yani anakunywa kidogo, anaacha, kidogo, anaacha. Steve, uzungu umejifunzia lini kwanza? Wewe wabuza bwana. Wabuza na uzungu wapi na wapi ndugu yangu?
Hebu kwanza nitake vizuri. Mimi naitwa Steve Prado, usiniite Steve tu peke yake.
Steve Prado. Huu uzungu umeutoa wapi au baada ya kumiliki Prado na uzungu nao umeongezeka?
Baada ya TX Dula sasa hivi kuna Steve Prado. Baada ya TX Subaru.
Baada ya Tex Dula. Tex Dula zinawatambia ana Subaru, TX Subaru sasa hivi Steve Prado.
Mimi na
Steve, tuanzie hapa. Hii gari umeitoa wapi?
hii gari nimenunua. Imenunuliwa na hela, sasa nimehongwa. Mimi ni mwanamke sasa useme hivyo kama umehongwa.
Ah, Steve. Steve, tuambie ukweli.
Akio Motors ya. Akio Motors wanapatikana Mwanza, wapo pia hapa Dar es Salaam. Magari yao ni bei che.
Rahisi kabisa.
Nimetoa hela kidogo, nisiwe muongo, sijawa na hela yote kamili. Nimetoa hela kidogo, wamenipatia gari lakini natembea nayo, ni ya kwangu. Hela iliyobaki ni ndogo sana, nitawamalizia. Ni hela kama ya mafuta tu.
Kwa hiyo hii ndinga unaenda nayo popote pale unapojisikia kwenda nayo.
Sasa hivi Buza wajiandae. Nawapa lift na hii. Si wamezoea wananiomba lift na ile.
Na IST.
Na gari yangu inapangwa na watu wengi. Toka niwaambie kwamba jamani mkiniona mniombe lift. Ah, mmezidi sasa jamani, tuombane taratibu. Wa mama wajawazito.
Watoto wa kujifungua kuja kuanzia gari yako.
Mtu anataka kwenda kwa mpenzi wake, atataka niombe lift.
Jamani, jamani. Sema Steve, wewe una roho nzuri, unaga roho mbaya, uchoyo uchoyo.
Sina roho nzuri sana kiivo. Na roho nzuri tu, sijui kasema na roho nzuri hivyo nikatoa mpaka vilivyo vyangu, sio kweli.
Ila roho nzuri unayo. Na ndio maana una nini?
Tunapendana sote, si binadamu. Umchukie mimi nisichopenda kufanyiwa sipendi kumfanyia mwenzangu kwa sababu najua ataumia.
Ni kweli.
Na mimi nitaumia vile vile. Anyway, what you say now?
Na vingi sana nataka kuvizungumza Steve. Kwanza tuanzie hapa. Tex Dula alizungumza kwa yeye ndo mmiliki mkubwa wa magari kati ya comedian wote kwa sababu yeye anatembelea Subaru. Ha? Sasa hivi tunaingia kwa.
Kwa kipindi kile
Yeye ndo alikuwa wa kwanza kweli, mmekubaliana na hilo swala.
yule basi kwa kipindi kile alikuwa na Subaru. Sasa Subaru na hii ipi unaona ya gharama? Zile si mbili kwenye hii hapa. Prado inatajwa vizuri. Oh, anaitwa Steve Prado.
Unaitwa
Steve Prado nimejipata. Oh, jina kali. Sijui ile mweusi niitoe.
Steve Prado? Unaitwa
Eti jamani, nitoe Steve Mweusi niite Prado. Maana majina meusi nao kujitilia nyota nyeusi tu. Kuoga.
Kuoga? Ila kujitilia nyota jeusi ni kwa wingi sana. Kwa Steve Prado tunaenda nalo.
Jamani, mademu hapa watani tafuta wakisikia na Prado. Wachumba DM mje taratibu.
Lakini je,
Sijamalizia hela bado na deni la nadaiwa na Akio Motors jamani.
bado anakudai.
Penda sana yule mama tajiri. Hivi jue kuna watu wamebarikiwa tu na Mungu na wamejipata, watajipata. Wewe unafikiri mimi naenda kukuombea mabaya?
Huwezi kuombea mabaya.
Niliongea naye tajiri akaniambia, una shida na gari eh? Una shida na gari eh? Una kiasi fulani? Nikasema eh. Nipe. Tukafanya process nikampa pesa fulani ambayo ni ndogo. Hapa wanauza magari bei rahisi, wewe unaona kama hiyo hali hiyo. Kikawaida si 38.
Milioni 38.
Mwambia kwambia sasa hata milioni 30 haifiki hapo.
Unaweza kukuta inauza milioni 20 na
Kitonga unaambiwa.
usina mbio.
Afu kuna hii nyingine ile kama ya TX Dula ile. Unaipata kwa 20 na ngapi sio? Ngoja namuuliza bosi vizuri hapo.
Sije kama milioni 25.
Bei ndogo sana haifiki hata huko.
Sije kama milioni 25.
Haifiki hata huko.
Unataka kuniambia inauzwa milioni 20?
Magari si 20, 20 imepita.
Basi ufanye milioni 18. Kwa hiyo iko kwenye milioni 23, 23 hivi. Sawa, Steve, ile show ya juzi ya Ndaro pamoja na Leonardi.
Mtu ambaye amezungumziwa sana mule ndani ni Steve kutokana na alitaka kuwamwagia watu maji. Steve, kwanza ile issue ilikuwaje? Kwa nini unataka kumwagia watu maji?
Mimi bwana nikishavaa ile kanzu kambari, nikishavaa ile kanzu, nikiwa kama hivi, tunaweza tukaongea timamu, tukaongea vitu vyote, kukuzungumza, yani kutoa madini ambayo yani yako moyoni ikawa ni ngumu. Ya, lakini pale zilitoka tu nipiga freestyle.
Pale ulipiga freestyle, yani kutoka nayo nyumbani kwamba ulikuwa tayari ushaiandaa.
Alikuwa aje siku ile Diamond? Angekuja bongo nzima hii ninge trend mimi. Mimi nashukuru Mungu nimepewa kipaji ambacho kama nikisema nimejiachia, mimi naombaga Mungu alafu napanda.
Usiniambie.
Nawaangalia watu nizungumze nini naondoka nao tu.
Usiniambie.
Ni swala kushukuru Mungu, sio swala kujisifu. Kila kilichoko hapa chini ya jua ni kumshukuru Mungu. Hata hii kununua gari nimeomba sana kabla sijajichanga, hizo hela zenyewe nimezipata, nashukuru Mungu. Nitaendelea kumuomba na muomba mpaka zaidi na zaidi, kwa sababu nikisema nijiinue Mungu atanishusha. Kwa hiyo najishusha, ndio maana naishi Buza. Hujawahi kusikia anasema benki nina shilingi ngapi, lakini vitu kama hivi gari sio kutamba, tunapenda tuwaonyeshe tu mjue watu wenu.
Milioni 400 kwamba na nyinyi pesa mnazipata.
Yaani kwamba bado mnaotuchangia, watu wenu mnaowaangalia hawatupi vitu, wanafanyia vitu vya maana. Nyumba nimepangisha, mimi nimepanga na plan.
Mpanga wapi Steve? Sema kweli.
Nimepanga wewe kwani Buza?
Bongo umejenga pale.
Ni Buza. Pale sio kwangu jamani, siwe muongo, papo kwangu. Chamanzi nimepangisha. Nimeogopa kwenda kuishi Chamanzi.
Kwani umeogopa kwenda kuishi Chamazi?
Sipendi kuishi mbali sana mwanangu dogo Sere. Napenda nifanye naye karibu, anaishi pale pale Buza. Nitakapoamua nihamishe wazazi na yeye mwenyewe nitamwambia.
Nitahamisha. Lakini Steve, ile siku ilikuwaje? Yaani ile kwanza tuanzie hapo. Umesema kwamba ile kanzu ndio ilokufanya mpaka ukafanya kile kitu, ukamwaga freestyle. Kanzu ina nini?
Kanzu inanipa mzu kama Mungu wangu. Kuna demu mmoja ni hana akili.
Kanzu ina nini?
Anapenda hela. We hela unaweza kuzitafuta, kaniomba ona. Eti naomba nitumie 200,000 na shida nayo.
Steve, si umtumie tu.
Yani 200,000 unaiomba kama unaomba buku. Eti naomba 200,000 na shida nayo. Jieleze.
Ana shida ya nini?
Ni peti peti niite mme wangu hata kama hatujafunga ndoa, mme wangu. Na shida na 200,000 nataka nifanye 1 2 3. Ni mambo ya vikoba. Vikoba vinawafanya vibaya nyinyi. Tawaua.
Steve, subiri kwanza. Umeniambia kanzu ukivaa ina upako, ina upako gani Steve, au ndo umeipeleka kwa mchungaji kuombewa?
Ngoja nimjibu kwanza hiyo sitaki.
Subiri kwanza Steve, ile kanzu inaniliwa.
Kanzu ile mimi inanipa mzuka, si unaona comfortable. Mimi nikiingia pale stejini pale, sitamani demu wa mtu wala siandafii wanawake pale.
Ukivaa kanzu.
Mimi nakuwa ni kazi kazi. Sawa? Ni kazi kazi.
Kwa sababu kanzu ina
Watu wengi sana tafuta mademu wengine bwana, mimi nikiingia naingia tu nifanye show niondoke. Na maswala kwanza kuangalia angalia sisi watoto wazuri sio unaona shindwa kufanya kazi, mimi nafanya wewe nione mpumbavu yangu yananiendea.
Subiri kwanza.
Utakaponiona mjinga nanunua Prado, ukiniona mjinga tena nanunua V8.
Steve, ina maana Ndaro na mwenzie Leonardo walikuwa wako pale mbele kwa ajili ya kutafuta mademu na sio kufanya kazi. That is what you mean.
We sio wale, tengua kauli yako. Tengua kauli yako simseme.
Si ndio ulivyosema? Lakini siku ile Steve wewe ndio umetrend kama na sio wao, watu wamezungumza sana hili. Kwa nini atrend Steve ikiwa yeye sio mwenye show?
Nimefanya kitu kizuri alafu ni hawajazoea kuniona kwenye stand up comedy. Mimi kitu chochote nafanya, nimebarikiwa. Kitu chochote kinachohusiana na kuchekesha hivi, nikikaa nikiomba Mungu, nikawaza, kwa sababu mawazo yanakujaga tu. Nikawaza, nafanya fresh tu. Naimba, nachekesha stand up comedy. Oh, nachekesha, nafanya stand up comedy, nafanya vitu vingi nafanya. Ya, na pia niko na ngoma yangu unaweza ukailisten.